Wewe umekuwa ups and downs zinatokea, lakini umekuwa hukati tamaa, unaendelea kufanya vitu, una invest na vitu kama hivyo.
I'm still there. Ndio. Ndio.
Unawashauri nini? Kwa sababu wamekuwa watu wakicriticize tu kwamba Bongo Movie ime drop na vitu kama hivyo, lakini still tunaona hawafanyi kazi.
Yeah.
Wewe umeendelea kufanya kazi, umeendelea kuinvest, ni kitu gani unawashauri watu kama hao?
Ndio. Kuwashauri siwezi kuwashauri sana, mimi nitajiongelea mimi. Kwa sababu nikisema namshauri mtu ni kama vile namuingilia kwenye maisha yake, namwambia unatakiwa kufanya hichi. Mtu anafanya kile ambacho anakipenda. Na mimi when it comes to kazi yangu ya kuigiza, mimi siipendi tu, naihusudu. Ni kitu ambacho napenda na nikikifanya nafanya kutoka kwenye moyo. Na ndio maana hata kazi zangu waga ni nzuri sana. Na mpaka nikashinda award ya best actress, then watu wananikubali katika game. Kwa hiyo mashabiki zangu wengi nahisi nimewatengeneza kupitia kwenye filamu na sio kwenye urembo, kwa sababu nilianza kama Miss Tanzania, lakini mashabiki wengi nimewatengeneza katika filamu, walivyoona kwamba nina kipaji cha kuigiza wakazidi kunipenda. So siwezi tu kuacha kufanya kazi ya Bongo Movie na siwezi kuacha kufanya kazi ya kuigiza kwa sababu eti soko limeshuka. Na ndio maana nilivyosikia kwamba okay, sasa hivi soko limeshuka, basi sawa, nitafanyaje ili mashabiki wangu waendelee kupata kazi zangu? Fungue application yangu, niuze kazi zangu.
Wema, unazungumziaje mtu anapokusema vibaya wakati hakujui?
Na
Yaani anazungumzia maisha yako personal kuliko kazi zako.
mimi kwa sababu nahisi hiyo ni price you pay for being famous.
Okay.
Ni kitu ambacho tayari yani wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Kwa hiyo nilishajua kwamba hiki kitu kitatokea. Though inanikera obviously, siwezi nikasema kwamba napenda kusemwa vibaya, lakini ni kitu ambacho nimeshazoea. Kwa hiyo hakinipi tabu sana kusema kwamba kitaniumiza au kitani stress, because it's the price you pay. Fame inakuja na hizo mambo zote. Watu wengi watakusema vibaya, watakusema vizuri, hivyo sio kila mtu atakupenda. Kwa hiyo unakabiliana navyo tu kama binadamu, maisha yanaenda, that's it.
I was look forward na nilikusikia Wema Sepetu kwenye moja kati ya interviews ukizungumzia kwamba haupo kwenye series zote ambazo sasa hivi ziko on air.
Yeah.
Na sijajua tatizo ni nini kwa Wema Sepetu kutokuwepo kwenye series zote ambazo ziko on air, kwa sababu still bado zinaendelea kuwa boost watu kama kina nyie kuendelea kuonekana vizuri.
Yes. Most of the time waga napendaga kuwa na kitu changu mwenyewe. Sijui kwa nini, ila waga I have that mentality.
Okay.
Most of the things nafanya waga nafanyaga kwa mimi mwenyewe. Na nimeitwa sana kuwa featured kwenye series tofauti, lakini nikawa nasema, kwa nini sio na ya kwangu mwenyewe? Na ndio maana nikafanya Karma. Kwa hiyo Karma sasa hivi tuko kwenye kushoot na inshallah very soon, kwa sababu ndo mwaka wetu ndo kwanza umeanza, ndo kwanza tuko mwezi wa pili. Kwa hiyo very soon wataanza kuiona inaruka, na hiyo itakuwa ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo sipendi kushirikishwa. Most of the time napenda kuwa na cha kwangu mwenyewe.
Madam, ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu licha ya kitu gani ambacho kinakupa nguvu sana na kuendelea kufanya kazi zako?
Tunamalizia guys. Tunamalizia. Tunamalizia.
Naweza kusema it's just mimi kujiamini.
Tunamalizia.
Mimi niko very confident. Najiamini sana. Na hata watu wakini demoralize vipi, waga I still stand strong na nasema kwamba no, I can do it. Yani waga sio mtu wa kukata tamaa haraka. Kwa hiyo hata kama watu wakinisema, people talk, watu wameumbiwa kuongea. Huwezi ukamstop binadamu kukuongelea vibaya. Hata mimi mwenyewe kuna watu nawaongelea vibaya. Kwa hiyo ndo hulka ya binadamu. Lakini just because maneno ya watu yanaendelea, mimi siwezi kuacha kuwa Wema. Wema atabaki kuwa Wema. That's it. Asanteni jamani. Thank you very much.